Kwenye Qur'ani. Tusifanye Qur'ani kuwa ndio liwazo ya mambo yetu. Ukiona uelewi, acha, utaelewa kishakuwa. Eti Qur'ani iwe wakati tunanong'ona na wake zetu, kiwe ndio kitabu cha kuficha sauti zetu, kituburudishe kitabu cha Qur'ani. Watu wanawasha Qur'ani ili wapate kustiri sauti zao. Subhanallah, sio kazi ya Qur'ani. Unong'one na mkeo, inasomwa surati Yasini, mnazinguliwa, mnaumwa. Weka kasida, vurugu zenu zistiriwe na kitabu cha Mungu. Ni kuichezea Qur'ani. Na nyumba zetu za kupanga, unawatesa watu wanaojua thamani ya Qur'ani. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la, wewe unaweka Qur'ani mpaka kuna kucha. Umwambiwa na shehe mmoja anaitwa Abu Darda, maana siku hizi kila shehe lazima aanze na Abu. Shekhe, hapana, wa chumba cha pili analazimika aisikilize Qur'ani, na yeye pengine alikuwa anataka kunong'ona na mkewe, anaogopa. Wa idha quria alqur'anu fastami'u, anaifanyia adabu Qur'ani. Matokeo yake mkono unakuwa na kitete, nasogea narudisha. Qur'ani inasomwa, acheni kuchezea Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la waliyus salihin. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kurudi katika mstari anaoridhia Mola wetu Jalla Subhana, kwa maana ya kuwa ni wacha Mungu. Tukiwa katika ufunguzi wa msikiti huu leo siku ya Ijumaa, anwani tuliyoiteua kwa ajili ya khutba yetu ya leo ni mazingatio yanayopatikana katika kisa kizima cha safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoitwa Al-Isra kisha Al-Mi'raj. Hatuhitaji katika khutba kueleza kisa hiki, tunahitaji tuchukue masomo mama kutokana na kisa hiki. Tuliwahi kusema mara moja mahala, safari hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ardhini ilianza msikitini ikakomea msikitini. Hapa somo linatakiwa lianze hapa. Safari ilianza msikitini ikakoma msikitini. Ilianzia msikiti wa Makka, Masjidul Haram, na ikakomea Masjidul Aqsa kule Palestina, Masjidul Haram, Haramain, Makka na Palestina. Safari hii ilikuwa usafiri wake ni mnyama, lakini anazo sifa za ndege. Kuna kitu kingine cha kwenda kukichukua. Ni mnyama lakini ana sifa katika sifa za ndege, kwa maana ni mnyama aliyekuwa na mbawa. Lakini kwa kuwa ni safari ya maajabu, mnyama huyu Kawaida ya mbawa ukaa mbavuni, lakini mnyama huyu ukimsoma katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbawa zake ziko kwenye mapaja, tofauti na mnyama wa kawaida, tofauti na ndege wa kawaida. Somo tunalolipata la kwanza kabisa, mwanadamu na hasa akishakuwa Muislamu anatakiwa aishi akiwa na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Kama Muislamu ishi hivyo, ukiamini wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah aweza kila kitu. Iliwezekanaje mnyama alafu awe na mbawa, lakini tembea yake iwe anapanga ni sana, kisha anatazama mbele, jicho lake linapoishia kuona ndipo anapokanyaga hatua ya kwanza. Hapa ni Kibaha. Tukigeuka huku, mnyama huyo maana yake kama atakwenda angani sana ili aanze safari, basi kwa uchache mguu wa kwanza ni Morogoro. Tasawar binafsika yaho, kama kutoka hapa unyayo wa kwanza akiwa angani, jicho limeishia kuona Morogoro, biwasfin wajiz, tarajia mpaka anafika Mbeya atatumia hatua ngapi? Ukizijua hatua hizo, kadiria itafika dakika 5. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wanaopinga kisa wanafikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda. Mtume hakwenda, Mtume kapelekwa. Kwa hiyo twatakiwa tufikirie aliyempeleka ana uwezo huo ama hana uwezo. Niliwahi kusema mara moja, ikiwa mtoto mdogo itasemwa mtoto yule kapanda mlima Kilimanjaro, mtoto wa miaka 3 hayupo hata mmoja atakayekubali. Lakini kama atasema mtoto yule katika mlima Kilimanjaro amepandishwa na mzazi wake, lazima utakubali. Muangalie aliyempeleka. Ikiwa Muharrami atasema kwa hali yake amenunua gari Toyota aina ya ZX, tutaulizana pesa huyu kapata wapi? Uongo, kanunua gari. Lakini kama atasema kanunuliwa, akamtaja tajiri mkubwa, hatutabisha. Kwa hiyo tatizo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda yeye kama yeye, bali kapelekwa. Somo la kwanza, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Tuamini hivyo. Kama tutaamini Allah ni muweza, hatutakuwa wenye kuikimbia ibada. Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua mahala pabovu. Kwa kuwa Allah yuwaweza, basi tujitahidini kuielekea sala. Na kesho kutwa Ramadhani tuache visingizio vya presha, sukari, vidonda vya tumbo. Chukua somo la leo, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Waweza kujisingizia umezidiwa hali ya kuwa hujazidiwa. Mungu akakujaribu akakushindilia ukazidiwa. Utamlilia nani? Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Ndugu zangu katika imani, ukishaamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza, chukua mazingatio, uone nafasi ya swala, ibada zote tulizopewa Waislamu. Rasulullah alifundishwa hapa hapa, alikabidhiwa hapa hapa duniani. Leo ananyanyuliwa, anapelekwa mbinguni, anakabidhiwa sala. Ni kuonesha uzito, umuhimu na nafasi ya sala tano. Kila aliye Muislamu katika mazingatio kwenye kisa hiki ajiulize, je, swala anaipa nafasi yake ambayo mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalali ameitaka hiyo iwe ndio as-salatu imaduddin, as-salatu imaduddin. Swala ndiyo muhimili wa dini, swala ndiyo muhimili wa dini, ndiyo kutub. Waislamu tunaipa swala haki yake hiyo, wa baba na wa mama. Mwenyezi Mungu ameisharafisha ibada hii, akamwita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbinguni, akaenda akampa sala tano. Ei, ni ibada muhimu sana, tukufu sana, lakini laiti tungejua kwa picha ya kupewa Bwana Mtume mbinguni sala tano, ilikuwa ni ibada ya Muislamu kutamba nayo na kujidai nayo.
Ibada kapewa kule, wewe unatakiwa utambe nayo na wala usione tabu kuikimbilia. Wakaa katika kusikiliza kisa cha Isra na Miraji, unaambiwa Bwana Mtume akafika mbinguni akapewa sala hizo 50, akarudi kwa Musa akamwambia nenda kamuombe Mola wako apunguze, nyinyi hamutaweza. Waniona mimi Musa na kaka yangu Haruna, maumbile yetu tulipewa sala mbili zilituchemsha, na sala mbili rakaa mbili, nyie swala 50. Mtume anarudi kwenda kumuomba Mola wake ampunguzie kwa riwaya mbili tofauti. Riwaya inasema alipunguziwa 10 10, na kuna riwaya inasema alipunguziwa 5 5. Maalesh, ilikwenda zikabakia 5. Bado Nabii Musa anamwambia Mtume Muhammad, nenda kawahurumie watu wako, mwambie Mungu apunguze. Ukisoma maelezo ya Mtume Musa kuwa wao walikuwa wanaswali mbili tena rakaa mbili mbili, hali ya kuwa wao kwa vimo ni warefu kuliko sisi, ni wanene kuliko sisi. Tafsiri yake unapata Musa alayhi salatu wassalamu alikuwa anataka tunaswali swala moja tu. Ikiwa wao kwa maumbile yao mbili ziliwashinda, basi tafsiri yake kwa sisi vimo hivi na maumbile yaya, swala iwe moja, na ikiwezekana rakaa moja tu. Hizo mbili zilikuwa tabu, hiyo rakaa moja tu, salamu alaikum, tunasepa. Ibada kubwa ndugu zangu katika imani, ndiyo heshima ya Muislamu. Mwenyezi Mungu alijua katika mazingatio, tulichukue hilo, alijua hawa ni wanadamu, haweshi kukosea, lakini kwa mapenzi, kwa sababu anatupenda kama ilivyokuwa umma wetu waitwa ummatun marhuma, ndio maana tulipewa sala na ibada nyingine, lakini kwanza ni sala, ili yale makosa yetu yamalizwe na sala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoifundisha sala alisema swala ni dasta, ni futio. Kadiri Muislamu akitoka kwenye sala, mitelezo yake ya kutoka sala kwenda sala, dasta yake, futio lake ni sala. Iweke sala kwenye nafasi yake, jidai nayo kwenye maisha yako, jitambulishe wewe ni Muislamu kwa sala, jitofautishe wewe na wengine kwa sala. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Tuiwekeni sala nafasi yake. Lakini ukiona nafasi ya sala, basi ione hapo hapo nafasi ya mpokea sala. Bwana Mtume Muhammad ni mtume gani aliitwa mbinguni kwa ajili ya kwenda kunong'ona na Allah kule? Musa ndiyo nabii aliyetajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko ni mtume yoyote. Lakini Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu ardhini katika eneo la Jabali Tur, Wadi Tur pale ndiyo alizungumza naye. Wakallama Allahu Musa taklima, Mungu alimalizana na Musa pale. Kisa hiki kikuoneshe, kikupe mazingatio ya kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man huwa fima bainana, ni nani kati yetu, ana nafasi gani kwetu? Katuonesha kwa ishara, nampa swala ambayo ndiyo futio ya madhambi yenu, nampa swala ambayo ndiyo sababu ya kupanda kwenu daraja kuanzia kwenye udhu mpaka swala yenyewe. Lakini huyu ninayempa sio wewe, sio yule, sio yule. Nimemteua mtu maalumu awe mtume kwenu, na ndiye ninamkabidhi sala, lakini namkabidhi mbinguni, ili uijue nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu amemtaja katika Qur'ani ndani ya surati al-Inshirah, wa rafa'na laka dhikraka wa lam yubayyin kaifa dhukraya. Mungu akubainisha alichosema, tumeunyanyua mno utajo wako wewe Muhammad. Utajo wa mtume umenyanyuliwa kwa kiasi gani na kwa namna gani hakutaja. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema tarkul istifsal fi hikayati alhal yunazzalu manzilata alumumi fi almaqal wa yahsunu bihi alistidlal yunazzalu bihi manzilata alumum fi almaqal. Mabwana, kwa kuwa hakubainisha tafsiri yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimuliwe sana, atajwe sana, azungumzwe sana. Warafa'na laka dhikrak. Al-Imamu Jaafar al-Barzanji alipata kusema a'la samai sama Muhammadun Jibrilu qala lahu taqaddam, na imethibiti katika hadithi kule juu zaidi ya mbingu saba katika wanadamu, juu zaidi, ala imekusudiwa ismu tafdhil, juu zaidi kuvuka kwenye mbingu saba katika wanadamu waliobahatika kufika huko ni mmoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ala samai sama Muhammadun ay wahdo, peke yake ndo kabahatika kufika huko. Tena ilifika wakati Jibrilu qala lahu taqaddam, hata mwalimu wake raisi wa malaika alimwambia, hapa mie mwisho wangu, huko nenda wewe, wewe ukienda utatukuka, mimi nikienda nitatukutika. Ione nafasi ya sala kupitia uwezo wa Allah, uione nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ana nafasi gani kwenye nyumba yako? Bwana Mtume ana nafasi gani kwenye mtaa wako? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nafasi gani ndani ya moyo wako? Nini wakitaja sana katika moyo wako ni Mtume au umemweka mbele uko Mpanzu na Pacome? Ione nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetuzoa leo, nyoyo za watu wanakisikiliza kisa cha Isra, wanaiona nafasi na utukufu wa Bwana Mtume, lakini wanampenda Messi kuliko Mtume, wanamtaja sana Zidane kuliko Mtume. Aina antum wa dinukum? Ukiiona nafasi ya sala inakuwaje? Unajikwaa, unamtaja mama yako, mama, jina la Mungu hujaliona, jina la Mtume hujaliona, unajikwaa, unamtaja mamako, unamtaja shangazi yako. Wengine wanatukana kabisa wakijikwaa. Na wanamama sufuria wakati wanaiosha ikidondoka wanataja vitu vingine. Tumeoneshwa katika picha ya Isra na Miraji mtu ambaye katika wanadamu, mtu ambaye baada ya mwenyewe Allah, mtu ambaye anatakiwa atajwe sana ni Bwana Mtume. Kwanza mwenyewe, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, haina idadi, mtaje Mungu sana. Hata ukiwa unanong'ona na mkeo mtaje Mungu. Ndio maana kwenye mukaddima tu anatajwa Mungu, yani unapoanza tu bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, mengine yaendelee. Baada ya Allah nani anafuata? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kupitia kisa hiki katika mazingatio yako, ebu niambie, na kama huna majibu anza leo. Ndani ya nyumba yako kwa siku unamswalia Mtume mara ngapi? Kabla hujawaambia wanao. Wewe mwenyewe ndani ya nyumba, hatuzungumzi swala ya Mtume unaenda kuitaja kwenye swala msikitini. Ndani ya nyumba yako kutwa moja unamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Kiumbe ambaye anatakiwa atajwe sana. Warafa'na laka dhikrak. Ndugu zangu katika imani, kisa kina mazingatio mengi sana. Ukiiona nafasi ya sala, ukaiona nafasi ya mpokea sala, basi ione nafasi ya watekeleza swala. Tafsiri yake, Waislamu wana nafasi kubwa kulikoni wafuasi wa mtume yoyote katika dunia, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia haya, maana nafasi yetu sisi ni kubwa, twajijua kwamba sisi ni bora kulikoni wafuasi wa Mtume Musa, sisi ni bora kulikoni wafuasi wa Mtume Nuhu, sisi ni bora kulikoni wafuasi wa mtume yoyote aliyepata kuletwa duniani na Allah. Jambo muhimu hupewa kiumbe muhimu, kumpelekea aliyekuwa muhimu, kuwafikishia watu muhimu. Swala ni jambo muhimu, kapewa malaika muhimu aende ampeleke mtume akabebe swala. Mtume mwenyewe ni muhimu, kawaletea watu muhimu, ni mimi na wewe. Sisi Mungu katutaka tuwe muhimu, watu muhimu, wenyewe hatutaki. Allah ametupenda. Vitabu vyote na sahaif za Mwenyezi Mungu zote kiboko yao ni Qur'ani. Mungu akatuteua sisi kuwa ndio wabebaji wa Qur'ani. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani ndiyo kitabu kitukufu kulikoni kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu alichokileta kwa mitume wake. Sisi ni watukufu, sisi ni watu muhimu. Baada ya kuushika huu muhimu na utukufu tulioteuliwa sisi kwa Allah, sisi tunaamua kutoana katika utukufu, tukalaaniana na kufukuzana peponi.
Kinapatikana kikundi kinateuana tu, wao ndio wanaenda peponi, wengine wote motoni. Ya subhana, fa aina tadhhabun? Sisi ni watukufu, tuombeane. Na ndiyo maana tukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi ya dawa kakaa miaka 23 tu, kisha kaondoka zake. Miaka 40 anapewa utume, miaka 63 anakufa. Akafanya kazi ya kulingania watu miaka 23, kuonesha sisi watukufu tunafanya kazi ya mitume, na sisi pia Waislamu tunafanya kazi ya dawa waliofanya mitume. Hakuna mtume yoyote aliondoka wafuasi wake wakafanya kazi hii. Alivyoondoka yeye na habari imeishia hapo. Lakini kwa sababu sisi watukufu, mtume kaondoka, toka alipoondoka mtume mpaka leo kazi ya kulingania watu inaendelea. Ameondoka mtume wetu, tunairithi sisi. Kwa nini? Nahnu aidan ashrafu nnasi baina alibad. Unajijua kwa wewe mtukufu? Unajithamini kwa wewe mtukufu? Ndugu zangu katika imani, tuishike nafasi yetu, tuiheshimu nafasi yetu, tuishike nafasi ya kitabu chetu cha Qur'ani, tushike nafasi ya ibada yetu mama sala tano. Allah atatuongoza na tutatoboa katika maisha yetu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyid waladi Adnan wa ala alihi wa sahabatihi ila alqiyam, wa ba'd. Fa usikum wa nafsi almudhniba maratan thaniya bitaqwa Allah, haythu qala maulakum wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Durusun wa ibar, durusun wa ibar fi qissati al-Isra'i wal Mi'raj. Dha huwa mawdu'una, durusun wa ibar, masomo na mazingatio tunayoweza kuktatifu, kuvuna kupitia kisa cha Isra na Mi'raj. Ishi ukiamini Allah anaweza, anaweza kukufanya chochote kupitia kisa hiki. Ona uwezo wake Mungu. Si ndio wale walioleta ufedhuli wakageuzwa kuwa matumbiri? Unataka uone nini? Walaqilu man itta'adha li ghairihi, timamu yoyote uchukua somo kupitia wenziwe. Chukua somo kupitia kisa hiki, Allah yuwaweza. Chukua somo kupitia kisa hiki kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa aina yake, hata kama anakula kama tunavyokuwa, alikuwa ameoa kama tunavooa, alikuwa analala kama tunavolala, lakini si levo yetu, si ya levo ya kawaida. Muhammadun basharun la kalbashar, yaqutu hajarun la kalhajar. Muhammad ni mwanadamu lakini yafanani na wanadamu wengine. Kama unabisha tashbihu dhimni, hata yakuti nayo ni jiwe, lakini haifanani na mawe mengine. Ukichukua tofali kilo 15 utarudi na 700 800. Yakuti kilo 3 unarudi na kenta 2 za fedha. Vipi embe zitofautiane thamani? Embe dodo ya Rufiji haifanani na boribo. Vipi watu watofautiane? Vipi kanzu zetu zatofautiana rangi na thamani, alafu sisi tusitofautiane na Bwana Mtume Muhammad? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie wakujue we sio sawasawa na wao mbugila mbugila, mimi ni mwanadamu mfano wenu, lakini nimewapiku kwanza kabisa, yuha ilayya, mwenzenu naletewa wahai kutoka kwa Mungu. We taarifa unaletewa na shetani, unaota unafukuzwa na ng'ombe.
Mwanadamu unaota, unapaa, una mabawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuota. Wewe shetani anachukua sura yako anakwenda kwa mtu kumwambia wewe ndio mnamroga. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaitana la yatamathalu bi, atakayeniota hali akiwa usingizini kaniona kweli, ndio mimi huyo. Shetani hawezi kujifananisha na mimi. Lakini si ajabu kesho ukalala ukamwona Muharram Mziwanda anakuja kukuangia, kumbe shetani kavaa sura yangu, alafu wewe unaninunia. Nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuijue, atajwe sana katika majumba yetu, aswaliwe sana katika nyumba zetu. Ebu weka uradi walau watoto wako hawatoki ndani ama hawalali, walau kila mwanao amswalie Mtume mara 10 kila siku, alafu ione nyumba yako inakwenda kuwaje. Utakwenda kuona thamani ya nyumba yako, baraka itakayojaa katika nyumba yako. Anaswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad. Yule sahaba aliyesema nitakuswalia sana, Bwana Mtume alimwambia mambo matatu, chukua moja tu. Idhan tukfa hammaka, idhan tukfa hammaka, idhan tukfa anta hammaka. Kama utafanya hivyo majanga yako yote yatatatuliwa. Ndugu zangu katika imani, tuipeni heshima ya kutosha Qur'ani, tuwapeni heshima ya kutosha akina mama. Maana Mtume anatoka kwenye safari, alikuwa katika nyumba ya mwanamama Ummu Hani, shangazi yake. Lakini alipokwenda peponi, sura ya kwanza alioneshwa wanawake kabla ya kwenda motoni, wa peponi. Tumeyasema mwanzo. Kisha wakaenda motoni, akawaona wanawake wengi. Tuwapeni heshima kuwa nusuru wasiende wengi. Aliwaona wengi kule, mpaka Mtume akasema amewaona kuwa naqisatu aqlin wa dinin. Tuwapeni thamani, kwa sababu wanawake Mtume kawaona wavivu wa kufikiri. Naqisatu aqlin, wavivu wa kufikiri, sio hawana akili eh? Wanazo tatizo, wavivu wa kufikiri. Wapo wamoja wamoja kama mama huyu aliyochukua jina la mtukufu katika akina mama. Mfadhili wa kwanza katika Uislamu ni Mama Khadija, ndio mfadhili dona wa kwanza kuupambania Uislamu ni Mama Khadija bintu Khuwailid al-Asadi. Na leo hapa tuna Mama Khadija anatufadhili Waislamu wa Kibaha. Tukiwathamini, naamini tutatengeneza akina mama wengi wanaofanya vizuri. Tusipowaweka mbele na kuwaombea dua na kuwasaidia, watabweteka wanaofanya vibaya, wataona wako sahihi. Watu si wanafadhili mambo yao kwa umisi na kadhalika. Mama huyu angeuza hapa akaamua ajinadi tu afanye jambo moja la kidunia, angejulikana mpaka dunia inakwisha. Lakini ya kutaka umaarufu, akataka umaarufu mbele ya Allah. Anasema mimi nataka niwe mfadhili wa dini ya Mungu, yeye kafanya hili. Sisi wake zetu je? Shangazi zetu je? Dada zetu je? Tuone utukufu wetu na nafasi yetu kama Waislamu. Nabiyullahi Musa alimwambia Mtume, wahurumie watu wako. Haya ni mapenzi ya Mtume wa Mungu. Sisi tunapendana hapa, tunaona ishara ya mitume kupendana na kuthaminiana. Sisi tunapendana, tunathaminiana. Vipi ukikaa na mwenzio unamtazamaje? Umekaa na nuksi, umekaa na nani? Kila mmoja aangalie wa kuliani kwake na kushotoni kwake, anaona kakaa na mazonge, kwa huyu akupaona mahala pa kukaa ila hapa, au anaona amekaa na ndugu yake katika imani. Tupendaneni. Abu Bakri Siddiq, kupitia kisa hiki tunachukua mazingatio, alikuwa ni mwanadamu Muislamu wa kipekee. Tulisema jina lake ni Abdullah ibn Uthman. Aliposimuliwa kisa hakutikisika. Wanamgeukia akina Walid ibn al-Mughira, wanamuuliza, haya tena unajifanya wewe hodari hodari wa kumsikiliza, unasikia haya leo mapya leo? Alisemaje bwana Mtume? Alisemaje Abu Bakr Siddiq mpaka anapewa Abdullah ibn Uthman? Asema in kana dhalika qad qala faqad sadaqa, ikiwa hayo kasema kweli kapatia. Inni la usaddiquhu bi abada min dhalika, mimi namkubalia kwa maneno ya mbali zaidi kuliko hapo.
Usaddiquhu bi khabari sama, akinambia kayapata ya mbinguni mimi nakubali. Ndio wakamwita Aba Bakri ni Siddiq, jitu la kukubali kubali mapema, likiambiwa tu limekubali, na wala hakukasirika. Jina zuri mtu akasiriki, mtu anakasirika jina baya. Kukubali mapema kwenyewe, namkubali nani? Namkubalia Bwana Mtume. Alilifurahia kuni ya hii kadumu nayo mpaka anaondoka, na Mtume katoa tano iendelee. Abu Bakri ni Siddiq. Turudi kwako, wewe unaitwa nani mtaani? Bingwa wa mademu, mtaalamu wa kutongoza, akipita kagua. Kuna watu wanaitwa akipita kagua, yani akipita huyo kagua kwenye kamba nguo zipo. Mwenzetu kapewa sifa na mkubali Bwana Mtume. Sisi sifa yetu mitaani kwetu ni akina nani? Tujipambe, tuchukue maneno na nukta kupitia kisa hiki. Kisa kina nukta nyingi, mazingatio mengi, muda haututoshi. Nikuombe ndugu yangu katika imani, naondoka leo. Kwanza kabisa nasisitiza kwenye sala tano. Ondoka leo, jitwishe sala tano, ona ndiyo fakhri yako. Ondoka leo, jitwishe jukumu la Qur'ani, ona ndiyo fakhri yako, uradi wako. Kama hujui kusoma jifundishe, lakini ikishindikana hata kusikiliza. Sasa hivi zipo simu unasikiliza Qur'ani. Lakini nichomekee kwa haraka haraka, jambo lipo nje ya fikra, limekuja tu kwenye Qur'ani. Tusifanye Qur'ani kuwa ndio liwazo ya mambo yetu. Ukiona uelewi, acha, utaelewa kishakuwa. Eti Qur'ani iwe wakati tunanong'ona na wake zetu, kiwe ndio kitabu cha kuficha sauti zetu, kituburudishe kitabu cha Qur'ani. Watu wanawasha Qur'ani ili wapate kustiri sauti zao. Subhanallah, sio kazi ya Qur'ani. Unong'one na mkeo, inasomwa surati Yasini, mnazinguliwa, mnaumwa. Weka kasida, vurugu zenu zistiriwe na kitabu cha Mungu. Ni kuichezea Qur'ani. Na nyumba zetu za kupanga, unawatesa watu wanaojua thamani ya Qur'ani. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la, wewe unaweka Qur'ani mpaka kuna kucha. Umwambiwa na shehe mmoja anaitwa Abu Darda, maana siku hizi kila shehe lazima aanze na Abu. Shekhe, hapana, wa chumba cha pili analazimika aisikilize Qur'ani, na yeye pengine alikuwa anataka kunong'ona na mkewe, anaogopa. Wa idha quria alqur'anu fastami'u, anaifanyia adabu Qur'ani. Matokeo yake mkono unakuwa na kitete, nasogea narudisha. Qur'ani inasomwa, acheni kuchezea Qur'ani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an awwali man istahaqqa min ba'dihi al-khilafati bit-tahqiq, khususan minhum dhil asri al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. واهدنا سبل السلام يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.